Naam, bwana, mojawapo kati ya moment ambazo zimemake headline huko mitandaoni katika sherehe ya birthday ya Amara ni hii issue ya kuonekana kwa Harmonize akiwa yuko na Jacqueline WOLPER, na kama unavyofahamu kwamba katika hii sherehe moja kati ya watu ambao walikuwa wamealikwa ni wakina WOLPER, Uwoya na watu wengine kibao. So ilikuwa ni sherehe kubwa kidogo kwa sababu ma celebrity wengi sana walikuwepo pale. Pamoja na timu nzima ya Lamata Village ilikuwepo pale, kwa hiyo which means kwamba waigizaji wa Bongo Movie ni kama wote. Umeona bwana. Sasa moment ambayo imekuja ku make headline zaidi bwana ni hii issue ya Harmonize kukutana na WOLPER, alafu akaenda pale kumkumbatia, na tunafahamu kwamba WOLPER na Harmonize wako na history, yani hawa wawili bwana walishawahi kuaga katika mahusiano mwanzoni kabisa mara tu baada ya Harmonize kuingia katika mziki wa Bongo Flava na kupata umaarufu akiwa yuko WCB chini ya Diamond Platnumz, mwanamke wa kwanza kabisa kudate naye ambaye ni celebrity star kutoka kiwanda cha Bongo Movie alikuwa ni WOLPER. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo baada ya hiyo ku happen, hawa wawili kukutana hapo, hawakutanagi mara kwa mara, lakini ndio hivyo walikutana jana wakakumbatiana, na ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zimewafurahisha watu wengi sana, na at the end of the day ni kwamba kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hilo tukio. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba unaweza kumsalimia ex wako ukimkuta kwenye shughuli kama Harmonize alivyofanya alivyokutana na WOLPER kwenye shughuli ya Amara. Umeona bwana. Kwa hiyo watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu ameandika kwamba namsalimia vizuri tu na maokoto na okota. Kuna bidada hapa anaitwa Sherry Golden ameandika hivyo. Wamesema kwamba bwana, kwani Jacqueline na Kajala wakikaa wanamsemaga Harmonize kuhusiana na nini? Unadhani? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kiukweli tutaongea mengi sana nikikutana naye. Kwa mtu amesema kwamba bwana, ma ex hapana, sitaki hata kumuona. Kuna mtu amekuja ameandika kwamba kwani kuachana ni ugomvi. Kwa sababu bwana, ila Harmonize bwana ana laana ya mishangazi, anapenda sana watu waliomzidi umri. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.